Nilikuwa chairman wa komiti ya katiba ambayo nimefukuzwa juzi kwa sababu wameona mimi ninaongeanga maneno ya uzito sana ya katiba. Article 43 ya katiba ya Kenya inasema ni right yako wewe kusaidiwa na serikali kama hujiwezi, kama wewe ni mkongwe na kama wewe ni mlemavu. Na hufai kuitishwa pesa ndio usaidiwe. Kwa hivyo serikali kusema ndio mama mkongwe, baba sasa ni kama sasa wale wakongwe na walemavu wamefikiwa. Hii serikali ya Kenya Kwanza imeamua itakula mpaka wale ambao hawajiwezi. Inasemekana ya kwamba wale wote wakongwe ambao wanapokea usaidizi wa serikali, ile inajulikana kama Inua Jamii, wale wakongwe, wale walemavu ambao wanapokea usaidizi wanafaa warejiste katika mtandao wa Safaricom ili wawe wanapata pesa zao kwa mtandao wa M-Pesa. Na hiyo sio shida. Shida ni kuwa ya kwamba sasa lazima walipe 100 shillings per person ili wapate usaidizi. Noting that most of them hata kupata simu, kupata network, kupata charging ya hiyo simu ni shida. Wengine hata wajui kutumia hizo simu. Lakini imesemekana sasa ndio ulipwe pesa yako ya Inua Jamii itabidi tu ulipe 100 shillings. Sasa ile inalileta hapa ni hii. Haiwezekani kuwa a social assistance program kama hiyo ya serikali ya kusaidia wale ambao wamelemewa na maisha, ni wakongwe sana, wana njaa, ni wagonjwa, ni walemavu. Serikali instead of kuwasaidia kuhakikisha ya kwamba pesa yao imewafikia vizuri, inawaambia walipe ndio wasaidiwe. That is against the spirit of the Constitution, Article 43 of the Kenyan Constitution. The right to be assisted by the government to live a dignified life. Mimi ninakemea hiyo maneno na kama mjumbe nitachukua hatua kuhakikisha ya kwamba social assistance program is provided to the vulnerable without any condition. Unajua, in the past the same same Wakongo walikuwa wanabaguliwa. Inasemekana umefikisha miaka lakini uko na nyumba mzuri ya mawe, kwa hivyo hutapatiwa hiyo pesa. Even as we speak, the 1.7 million people ambao wanapokea hiyo usaidizi, sio wote wanapata. Wengine wameenda benki wamenyang'anywa pesa, wengine pesa inachukuliwa na caregivers. So the government cannot now come and start demanding more money. Na nataka kuuliza for accountability. 1.7 people paying each 100 shillings, that will be approximately 170 million. Hiyo pesa itaenda kwa Safaricom ama itaenda kwa ministry? Kwa nini serikali inaokota pesa from the most vulnerable group of people in the society? Kenya Kwanza government must realize that rules are made to be followed. Constitution of Kenya is drafted and published to be followed, not to be used to exploit the vulnerables of Kenya. I will take the necessary step to make sure this does not come to fruition because it is exploitation of the highest order. Ni kama wale ambao wanaishi wakiwa wagonjwa, wakiwa walemavu na wakongwe, wamefikiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na hii ni serikali ambayo imezoea kutafuta pahali popote wachote pesa. Sasa wanataka kuchota pesa ya walemavu na wale wakongwe. Imagine, nimeona tangazo katika television inasema wale wakongwe na walemavu wanaopata pesa ya Inua Jamii transfer waregister kwa M-Pesa na kila mtu alipe 100 shillings ndio awe registered. Kwani how many registrations are we going to do for these people? We've been doing registrations. Kwani serikali lazima ilipwe ndio ikusaidie? Ala, hapana. Mimi nimesoma katiba na mimi nilikuwa chairman wa komiti ya katiba ambayo nimefukuzwa juzi kwa sababu wameona mimi ninaongeanga maneno ya uzito sana ya katiba. Article 43 ya katiba ya Kenya inasema ni right yako wewe kusaidiwa na serikali kama hujiwezi, kama wewe ni mkongwe na kama wewe ni mlemavu. Na hufai kuitishwa pesa ndio usaidiwe.
Kwa hivyo serikali kusema ndio mama mkongwe, baba mkongwe ama mlemavu apate pesa yake ya Inua Jamii Transfer, lazima aregister kwa Safaricom. Hiyo cost inafaa iwe ya serikali, sio ya yule ambaye anasaidiwa. A social assistance program should not be discriminative on the basis of kama unaweza ama uko na uwezo wa kulipa hiyo 100 shillings. Kwa hivyo mimi kama mjumbe nikirudi bunge leo naenda kuteta maneno ya hiyo social assistance program. It must not be used as a platform to discriminate the already vulnerable people wa Kenya, wale ambao hawajiwezi. Sasa nauliza, watu wote wanaopata pesa ya Inua Jamii Transfer ni watu 1.7 million Kenyans or thereabout. Ukimultiply na 100 shillings, that is a whole 170 million. Hiyo pesa serikali inataka kuokota kwa wale walemavu, the most vulnerable people of the society. Itaenda wapi? Itaenda kwa Safaricom ama itaenda kwa ministry? Na kama sasa tuna milk mpaka wale walemavu na wakongwe, ala, kwani tunaenda wapi jameni? Hiyo maneno haiwezekani. Kama unataka kusaidia mtu, according to the Constitution Article 43, the right to social assistance with dignity. Tumia katiba, fuata katiba Article 43. Hiyo maneno haiwezekani, hapana, hiyo tumekataa.